Naitwa Furaha Godfrey Mwakarukwa, mkazi wa mkoa wa Mbeya katika jiji letu la Mbeya hili pendwa Green City. Kwanza mwandishi wa habari, ninapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa ajili ya kuongelea mambo mawili na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu mheshimiwa amekuwa ni mtu ambaye akisaidia sana watu kupitia taasisi yake ya Tulia Trust. Hajaanza leo, naanza huko nyuma kidogo. Alianzisha ngoma za asili Tanzania nzima. Ngoma za asili Tanzania nzima huwa zinafanyika Mbeya kitaifa, na ujio wa wale wageni kutoka Mwanza, kanda ya Ziwa huko, kanda ya kati, Tanzania nzima tayari ni kukuza uchumi wa jiji letu la Mbeya. Kipindi hicho ngoma za asili zikuwepo, hoteli nyingi na loji nyingi zinakuwa zimejaa, kwa watu wanafanya mzunguko, mama ntilie wanafanya biashara, kila machinga anafanya biashara. Amejaribu kuitaidi, amejaribu kufanya kwa moyo wake wa upendo kwa ajili ya Mbeya. Amefanya, sio kwamba amejaribu, amefanya na amefanikiwa. Ndio maana muda huu panakuwa busy sana na watu wanakuwa wengi. Mbali na hicho, kaja tena kwenye mpira, Anatulia Trust Cup ambayo inaibua vipaji vya wachezaji na inatumika jiji zima la Mbeya. Kunakuwa na mzunguko mkubwa sana na kuona vile vipaji vya watu vinasimama. Mpira ni ajira na mpira ni kazi. Kwa huyu Tulia ni wa namna gani? Tulia na moyo wa upendo kwa jiji letu la Mbeya na mkoa kwa ujumla pamoja na taifa lote la Tanzania, kwa sababu Tulia Trust inaenda mpaka Mwanza, inaenda mpaka Zanzibar, amesaidia huko. Kwa ni mtu wa namna gani? Ni mtu mwenye upendo na sisi wananchi wa Mbeya. Tangu nimekuwa mtu mzima, nimezaliwa mpaka nimefika hapa, sijaiona mbunge kama huyu. Lakini Tulia Trust, dada yetu Tulia, mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini, ninampongeza sana kwa moyo wake wa upendo. Kubwa zaidi, amekuja kupiga kwenye bima za afya. Alianza awamu ya kwanza, lakini juzi hapa ametoa kadi 4,000 bima afya. Ndugu mwandishi wa habari, mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Acha mbwembwe zote hizo, sijui una hela sijui nini, lakini ukiwa na afya tunaamini kwamba siku yote utapata pesa. Tulia amegusa maisha ya watu. Hizo kadi 4,000 kwa gharama ya kawaida ni hela nyingi sana, lakini ameona si kitu, ameamua kuwashika mkono wananchi wake wa jiji la Mbeya. Sisi kama wananchi tunamwombea kwa Mungu aendelee kumpa uzima na afya tele, ili yale maono na kusudi la Mungu aliyomtuma aliyomleta hapa jijini Mbeya litimie. Mbali na kadi hizo, kuna ile operation ya kupima macho bure na kupewa miwani bure. Zaidi ya watu 6,000 walihudumiwa. Jamani, wana Mbeya, tupewe nini? Gunia la chawa haitoshi. Tunamshukuru Dr. Tulia Ackson kwa moyo wake wa upendo na wananchi wa Mbeya. Sisi tunaotambua juhudi zake na moyo wake wa upendo na uchapakazi wake wote, tunazidi kumwombea tu kwamba Mungu aendelee kumfunika na kumbariki zaidi na zaidi, na amkumbuke katika majukumu yake yote ya kitaifa. Hakika Tulia amekuja kutuganga sisi wana Mbeya. Leo inakuja project ya barabara 4, anapambana nazo kadri ya uwezo wako, anapambana, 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 anapambana. Na hivi karibuni mkataba, kwa sababu mkataba unaenda kusainiwa hapa hapa Mbeya, tutashuhudia. Tulia ni dada, lakini tumpe nafasi kwamba ni mama kulingana na majukumu anayofanya makubwa. Jiji la Mbeya anajaribu kupambana nao kuliweka katika usafi. Ukienda kwenye takataka unamkuta, hakuna anapokosa. Hajavaa cheo cha kwamba yeye ni spika, atume wasaidizi, anaingia yeye mwenyewe kazini kukemea na kufanya kazi, sio kukemea tu, sio kuongoza tu, na kufanya kazi yeye mwenyewe, anaingia kuhakikisha jiji linakuwa safi.
Ndugu zangu wana Mbeya, mtu ambaye tunamtafuta ni huyu. Naomba sana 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 tumsupport, tumshike mkono, tumsupport na tumshike mkono kwa gharama yoyote ile, kwa sababu wahenga wanasema kidole kimoja kivunji chawa, viwili vinavunja chawa. Tushikamane, tuache siasa za maji taka ambazo hazina maslahi kwa ajili ya jiji letu la Mbeya na mkoa wetu kiujumla. Mkoa utafikiri sio jiji, lakini Tulia anajaribu kupambana kwa ajili kuirudisha Mbeya kwenye hadhi yake ya jiji. Tumsapoti, tushikamane, tulie pamoja, tukimbie pamoja, tucheke pamoja, ili tushikamane naye na Mbeya yetu ikue, ifanikiwe. Uko aliko Tulia, ninamwombea Mheshimiwa Spika, ninamwombea maisha mema, afya tele, ili Mungu azidi kumsaidia na kumwezesha. Tulia ni zaidi ya wabunge. Uko sehemu nyingine wanatamani kwamba tumpate wapi Tulia, mtu kama Tulia. Mbeya Mungu anapotuinulia mtu tusimpige mawe, tumsaidie, tufanye naye kazi. Ninaamini majukumu sasa yanaenda kufanyika. Tulia ni zaidi ya mbunge. Tulia ameacha majukumu mengi, lakini anaiangalia Mbeya. Kipindi cha likizo cha wabunge yuko jimboni, utamkuta yuko kwenye bao, utamkuta yuko kwenye draft, utamkuta yuko wapi, utamkuta yuko kwenye takataka, utamkuta yuko kwenye michezo, kila kitu ana passport, anasimama, anatengeneza. Yule ni kiongozi na ndo mfano wa kuigwa, ndio kiongozi ambao wana Mbeya tulikuwa tunamtaka. Wengine wote tuache kelele na siasa za maji taka, tumshike, tushikamane na mbunge wetu ili tufike kula nako kwenda. Tunaweza kufanya maisha yakasonga mbele na jiji letu likarudi kwenye hali yake sawa na majiji mengine. Au wengine mnaopiga kelele huko pembeni, mnaopiga huko kelele sijui na nini na nini, wengine tuseme tu tuko pamoja bega kwa bega na Tulia. Hatutakubali watu wamchafue Tulia, hatutakubali watu watengeneze fitina kwa Tulia. Tuko tayari kwa sisi tunaotambua umuhimu wake, tuko tayari, tutalia naye, tutacheka naye, tutafurahi naye, tutanuna naye. Kwa mtu yeyote atakayenyenyuka kukwamisha maendeleo ya Tulia au maono ya Tulia katika jiji letu la Mbeya. Ndugu mwandishi, niseme tu kwamba Tulia ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu kwa sisi wana Mbeya na taifa letu kwa ujumla. Tuendelee kusimama kulia pamoja naye na kutembea pamoja naye. Vitu vingi sana amefanya Tulia ambavyo havielezeki. Vitu vingi sana Tulia amefanya. Amegusa kwenye wasanii wa hip hop huko kizazi kipya, amegusa kila kipengele. Tulia hajaacha wapi ambapo Tulia hajafanya. Kila sehemu amefanya. Nashukuru sana Tulia kwa moyo wako wa upendo, lakini pia nishukuru watendaji wa Tulia Trust ambao kila siku, iwe mvua iwe jua iwe usiku iwe asubuhi iwe mchana, wanawaza ni kitu gani kifanyike Mbeya. Nawapongeza sana kwa ajili ya kazi kubwa, ofisi na uongozi mzima wa Tulia Trust. Simameni imara, fanyeni kazi bila kuogopa.